Ya kipekee tulionayo. Asante kwa sababu ni kipindi kizuri ambacho tunaenda kukaa katika neema hii, wakati mwingine ambao Mungu wa mbinguni umetukirimia. Asante kwa upendeleo wako mkubwa na kwa kuwa Mungu wa mbinguni umeweka nguvu zako ndani yetu. Asante kwa sababu ushindi umeweka katikati yetu pia. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Kuna majira mengine tunapopata muda kama huu tutumie kwa faida. Amen. Bwana asifiwe. Tutumie kwa nini? Tutumie kwa faida. Ukipata muda kama wa kujifunza utumie vizuri. Amen. Okay, tulikuwa na somo lilikuwa limeendelezwa last week linalosema nguvu iliyomo ndani ya UPAKO. Nguvu ndani ya kitu kinachoitwa anointing. Na tulizungumzia kwamba UPAKO na vitu vingi ambavyo vinahusisha watu watatu ambao walionekana waliotiwa mafuta. Viliwahusisha watu watatu katika zama za kibibilia walioamriwa kutiwa mafuta. Namba moja walikuwa ni wafalme. Namba mbili walikuwa ni makuhani au watumikao katika kazi ya Mungu. Amen. Na namba tatu, kila muumini. Hawa watatu, kila muumini ikizungumzia aliyemkubali Yesu kuwa ni Mwokozi, au katika zama za Biblia za Agano la Kale, kila Mwisraeli. Amen. Na kila Mwisraeli kwa sababu walikuwa ni familia yenye maagano ya Mungu. Kwa hiyo waliitwa in general, Waisraeli waliitwa ni watu wa mafuta. Waliitwa ni watu waliotiwa mafuta. Kwa hiyo kuna mafuta kwa ajili ya ufalme, watu kuwa na uwezo wa kumiliki au kutawala. Na pia kulikuwa na mafuta kwa ajili ya kusimamia kila kusudi la Mungu lipate kuonekana kwa watu waliokusudiwa, mafuta ya kikuhani. Na wengine wote tuliotiwa mafuta katika kundi lile kubwa la walioamini, tunatiwa mafuta na Roho Mtakatifu kwa kusudi ya kudhihirisha uwepo wa Mungu ndani yetu. Amen. Bwana asifiwe. Haya makundi yanaitwa ni makundi ya watiwa mafuta. Tukishakuwa ni watiwa mafuta, kazi ya kwanza ni kuondoa nira na mzigo katika maisha ya watu. Kuhani anaweza kawa na nira, anaweza kawa na mzigo. Kuhani anaweza kachaguliwa kabla hajatiwa mafuta, lakini ana vifungo vinavyomfunga na akaishi maisha yasiyokuwa na urahisi na wepesi katika makusudi ya Mungu. Akajiona nimeitwa, akatumika akijua nimeitwa, lakini ile nguvu ya mafuta ili iweze kumpeleka kwenye makusudi makubwa ya Mungu aliyotiwa, kwa kuwa hana yale mafuta, atatumikia makusudi ya Mungu kwa mateso, kwa kuona kana kwamba kwenye mateso yale ndio Mungu amemweka. Sasa mafuta yakishaingia juu ya mtu, yakivunja nira, yakiondoa mzigo, Zungumzia kwenye nyakati leo tulizo nazo ni kuhakikisha lengo na kusudi la kila kitu Mungu alichokikusudia kitalazimu kifanyike, tena si kwa kupitishwa na kuumizwa wewe uliyetiwa mafuta, ila utapitishwa kwa kushinda na kufaulu kuyafanya mapenzi ya Mungu pasipo ugumu wowote. Haleluya. Haiwezekani nira ivunjike na ugumu uwepo. Nira ni aina mbili ya miti ishikae shingo za wanyama wawili wakivuta jembe liende kupeleka kulima, mkulima asipate shida kwenye wakati wa kulima kwake. Sasa aina ya nira iliyowafunga watu ni nira inayowapeleka waone ugumu wa Mungu kutimiza mapenzi yake, waone ugumu wa Mungu kutimiza ahadi zake. Watu wakihisi katika kupitia magumu ni kwa sababu wametiwa mafuta, kumbe sio kweli. Isaya ile 10:27 anasema kwa kutiwa mafuta nira huvunjika. Ugumu wa kuyafanya na kutenda na kuweza kumiliki kilicho cha Mungu ndani yako kinakuwa rahisi kwa sababu nira imevunjika. Sasa ikiwepo nira, maisha ya kustruggle kwenye mapito ya haki yako yanakuwa magumu, nira ikiwepo shingoni. Haleluya. Na mimi nikaa nasema hivi, tunasingiziaga mapito magumu ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo ikishakuwa ni mpango wa Mungu, basi tunahisi kila kilicho kibaya Mungu amekiruhusu. Kumbe no way, Mungu ameruhusu. Anasema hivi, na msiondoke Yerusalemu, msifanye kazi yoyote ya injili, msihubiri, msishuhudie, msifanye chochote, wala msiombee wagonjwa mpaka msubiri uweza utokao juu. Amen. The moment siku Roho anashuka juu ya wanafunzi, urahisi ulitokea hata katika vinywa vya wanafunzi. Walikuwa wakishuhudia kwa nguvu kubwa na kusababisha Yerusalemu kuingia mafundisho ya Kristo kwa urahisi kabisa. Wakati kabla hawajatiwa mafuta walikuwa ni waoga, watu wanaoonyesha kuvunjika moyo na kukata tamaa kwa haraka. Lakini ilipotimia siku ya Pentekoste, kama alivyosema atakuja Roho wake juu yenu, nira ilivunjika juu ya Petro. Alisimama tu akahubiri message fupi sana ya kitabu cha Yoeli sura ya 2. Akahubiri kwa urahisi, 3,000 wakaokoka. Amen. Wakatoka wakaenda hekaluni. Kuna mtu yuko pale mlangoni amezaliwa kiwete tangu tumboni. Hawakuwa na mambo mengi. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Nira ilivunjika ndani ya kina Petro. Amen. Kwa hiyo wakaweza kusimama mbele ya makuhani walipohojiwa, kwa jina la nani na ni nguvu gani mnaitumia kufanya mambo haya? Walizungumza kwa ujasiri, Biblia inasema. Haleluya. Na sisi tunahitaji mafuta. Haleluya. Tunahitaji anointing. Na tunahitaji anointing kwenye makundi matatu. Kanisa la leo limeingizwa kwenye kundi la ufalme, la utawala. Kanisa la leo limeingizwa kwenye ukuhani, kanisa lenyewe. Biblia inasema amewafanya kuwa wafalme na makuhani kwa Mungu, nao wanamiliki juu ya nchi. Sasa Ili tufike kwenye uwezo wa kuwa katika mafuta ya ufalme na mafuta ya ukuhani, ndipo hapo tutakapoweza kumiliki juu ya nchi. Uwezo wa kumiliki juu ya nchi, tutakiri tu sisi ni wafalme na hatujatiwa mafuta ya ufalme. Amen. Ukiri ni mzuri, lakini kila ukiri wa imani una matendo yake. Kila ukiri wa imani una matendo yake. Kwa mfano, ukiri wa kwamba mimi nimekufa na kufufuka katika Kristo Yesu ni kweli, haujakosea. Lakini katika hilo eneo limefichwa kwenye jambo ambalo hata tukilifikiria tunaweza tukalizarau. Bwana asifiwe. Kwa sababu halionyeshi kama kweli tumekufa wala hatuonyeshi kama kweli tumefufuka. Lakini maandiko yanasema tulikufa pamoja naye na tukazikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kumbe kwenye ile eneo la ubatizo kulikuwa na matendo yake ya imani katika kifo na katika ufufuo wa Kristo. Amen. Sasa lile eneo linaitwa ni eneo la imani, lakini kumbe ile eneo linahitaji udhihirisho fulani. Sasa ule udhihirisho hata katika ufalme umetiwa mafuta na nani? Uungu wa kutawala hauwezi ukafanya kazi ndani yako pasipo kutiwa mafuta. Uungu wa kikuhani, uungu wa kitume, uungu wa kiuinjilisti, uungu wa kipasta, uungu wa aina yoyote utumikao pamoja na watu kwa ajili ya kukusanya watu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kuwafundisha watu kwa ajili ya ufalme wa Mungu na kuwaongoza, kuwaingiza katika kweli, katika ufalme wa Mungu, lazima utiwe mafuta na Mungu. Hata Yesu mwenyewe katika kuzaliwa mpaka kufikia umri wa miaka 30 hakufanya chochote. Hakuimbisha pambio mahali, hakuombea mgonjwa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika wakati ameanza huduma, Roho Mtakatifu alishuka juu yake, akakiri yeye mwenyewe akasema, amenitia mafuta kuhubiri. Haleluya. Lile eneo la kuhubiri liliingia urahisi kwake. Liliingia, yani sio niseme, ilikuwa katika urahisi. Neno lolote atakaloliongea litawafanya watu watamani kusikia anachoendelea kukisema. Masikio yao yatawasha. Anamalizia wapi? Anaongelea hili jambo sijawahi kulisikia. Ni jambo alishawahi kulisikia kwa wengine, kwa kuwa haliko katika mafuta, lilikuwa halina nafasi ya kusikilizwa na kutiwa maanani ndani ya moyo mtu kuamini. Sasa Yesu anapolifundisha, maana ufalme wa Mungu umefanana na mtu aliyechukua mbegu kuzipanda katika shamba. Watu wanashangaa, mbona ni maneno tu ya kawaida lakini yana nguvu. Amen. Kwa sababu nguvu iliyopo juu ya yale mafuta katika Kristo Yesu huyapeleka yale maneno yasiwe maneno tu kama lugha, lakini yawe ni roho. Yale maneno yawe roho. Sasa ikiwa mimi na wewe katika eneo langu, sasa katika eneo lako, mimi ni Mkristo, potelea mbali mimi sio pastor. Amen. Potelea mbali mimi sio mchungaji. Lakini je, kuna mafuta ninatakiwa niwe naye? Ndio. Haleluya. Yaani kwenye eneo la mafuta hauruhusiwi kulikwepa kama Mkristo. Kwa sababu eneo hilo linakupa wewe hata nafasi ya kufika mahali ambapo usingelifika hata kwenye akili za kibinadamu. Bwana asifiwe. Nitakupa mfano wake. Kuyajua maandiko, ndani yake kuna nini kwa ajili yako? Kuyasoma maandiko na ndani yake uyajue yana mambo gani ndani yake kwa ajili yangu. Amen. Maana kuna kusoma, kukariri, kukiri, kusema nimeandikiwa, nimeponywa, nimeandikiwa, nimebarikiwa. Maneno yale ni mazuri kukiri. Amen. Lakini kazi ya yule mafuta ndani yako ni kuingia ndani ya hayo maneno unayekiri. Amen.
na kuyaleta katika matunda yazae yale maneno. Sasa kama roho hayupo ndani ya yale maneno unayokiri, Ukristo utakuwa ni kweli umekiri kwamba Yesu ni Bwana, lakini nguvu zako za ukiri hazipeleki matunda yakaonekana. Ukasema nimeokoka, hatuoni matunda ya kuokoka kwako. Hatuoni matunda ya kukiri ya kwamba Yesu alifanyika maskini kwa ajili yangu ili mimi niwe tajiri. Hatuoni matunda katika kiwango cha maisha yaliyo mtu amefikia, ameitwa tajiri. Sasa tunachohitaji kila muumini aingie kwenye hilo grupu la mafuta. Tunaelewana eh? Usipoingia kwenye hilo gurudumu la mafuta, utajikuta viwango vyako vya usomaji wa maandiko vitakuwa ni vya kukutesa. Vya kukutesa kabisa. Maana maandiko yanaweza kukutesa kabisa. Maana unakiri kila siku, kwa jina la Yesu nyumba yangu mapepo haingii, kwa jina la Yesu wachawi hawaingii. Ukiingia kwenye ndoto unakimbizwa na majini kwenye ndoto. Sasa mbona umekiri na umeomba? Ni kwamba maombi yako ni mazuri na umekiri vizuri, lakini ndani ya yale maneno mdomoni mwako hakuna nguvu iliyomo ndani ya ile maneno. Haleluya. Hakuna roho. Jamani, tunaelewana eh? Yesu anasema maneno nayo waambie nini? Ni roho. It's a spirit. Ni yale yale lakini ni roho. Ni kwa sababu ametiwa mafuta. Naeleweka lugha? Sema amen amen. Ukristo ni mzuri kwa sababu wengine tumelelewa kwenye Ukristo wa kukiri maandiko vizuri, which is very good. Hallelujah. Hata na wanafunzi wamekaa na Yesu 3 years, miaka mitatu, si ajabu miaka mitatu na nusu, wamekariri, wamefundishwa sawa sawa, lakini bado Yesu anasema no, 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 no. Uwezo wenu wa kuelewa ninayowaambia bado hautaweza kuwafaa kwa kukiri tu au kwa kunihubiri tu, kwa kusema mimi ni Bwana pasipo mafuta. Haleluya. Ndio maana walilazimishwa wajifungie tu ndani Yerusalemu, wasiseme kwamba Yesu ni Bwana, wanyamaze kwanza, watulie kwanza. Haleluya. Na wao wakaona basi katika kutulia kwetu tusiwe na haraka, tukae tu hapa tujifunze kuimba na kuomba. Wakawa wakiimba, wakiomba, wakifunga na kushiriki meza ya Bwana. Siku ilipotokea Roho akashuka juu yao, nira zilivunjika. Petro alihubiri message moja so simple, rahisi mno. 3,000 watu wanaokoka. 3,000. 3,000. Wanasema sasa tufanyeje ndugu zetu? Akawaambia tubuni basi. Amen. So simple. Yaani watu wameshavunjika, wanaume wenye ndevu zinazokaa mpaka kwenye kidevu cha kwenye karibu na tumbo la kitambi. Ndevu wanalia, wanasema tufanyeje sasa Petro? Anaongea na makuhani wasomi, wanasema huyu mtu ametoa wapi elimu hii na hajasoma? Hana elimu. Lakini anayoyazungumza ni mambo makubwa. Sasa tunamhitaji huyu anayempa mtu nguvu. Amen. Jamani, tunahitaji maisha yaende zaidi ya tunavyokiri. Yaende kwa sababu iko hivi, tunaamini wote hapa, tunaamini, hakuna asiyeamini hata mmoja. Ukikosa nguvu katika maneno yako, umekosa kuifikia hatima yako uliyoitazamia kufika. Umenisikia lugha eh? Maneno yako yakiwa matupu, lazima utaishi katika haya mambo. Lakini ukiwa na maneno yenye uwezo, yenye nguvu, yenye roho, yenye mafuta, halo, lolote hata la kipumbavu kiliongea litatokea kwa haraka. Mimi nitaamua, mimi nitajenga. Wewe mwenda wazimu, hata kula hauna, unasema utajenga. Yaani kumbe umeshaingia kwenye roho na roho wa Mungu amekutia mafuta. Ile lugha ile haiji tena kwa sababu ya pesa mfukoni, inakuja kwa sababu kuna uwezo. Unaona eh? Kuna uwezo mle ndani.
Ni nini? Kuna mafuta mle ndani. Haleluya. Jamani, mafuta ni kitu cha ajabu. Bwana asifiwe sana. Sema amina amina. Mafuta yachukulie kwenye taa. Chukulia kwenye taa ya zamani tulizokuwa tunazitumia pasipo umeme. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kizito duniani kama giza duniani. Giza. Achana na giza. Hakuna kitu kizito. Nyie sijui kama mshakutanaga na giza. Hamjawahi kukutana na giza. Kwa sababu mkitembea barabarani hamna giza, kwa sababu kuna mbala mwezi. Kuna vinyota vinatoa mwanga. Amen. Yaani ukitembea gizani muda mrefu, utaona kuna mwanga hata kama hakuna taa. Kwa sababu macho yamezoea kufanya nini? Kukaa gizani. Ndio maana kuna wanyama wengine usiku kuwinda kwao ni vizuri kuliko mchana. Sasa kuna giza mahali ambapo mwanga hujawahi kupitaga. Unajua kwa sababu umekaa kwenye giza kila siku. Amen. Huko nje, haleluya. Huko nje kuna ile natural light ambayo imepita mchana alafu ikapeleka mwanga kwenye mwezi na jua na nini, mwezi kwenye mwezi na nyota, alafu mwanga wa jua ukapeleka kwenye nyota na nini, ukapeleka duniani. Sasa asili ya juu ya hivi vitu vyote hapa kwenye miti, kwenye paa ya nyumba, kuna mwanga umekaa lakini hauonekani. Hauonekani. Lakini ukikaa kwa mfano mahali taa hii imewaka alafu ikazima pap, ikazima tu usiku wa manane, na huko mnaongea mna taa inaona pap, huwezi kumuona mtu aliye karibu yako. Lakini ukichukua dakika 5 utamuona, kwa sababu bado kuna mwanga huko juu ya mtu ulishamulika, hauruhusiwi kuondoka kwa haraka. Sasa nenda kwenye shimo, kwa mfano la wachimba madini, nenda kule ndani kabisa ambapo hakuna jua lishawahi kufika wala mwezi. Amen. Alafu tochi yako izime pap, dakika 10 au 20. Utakaa kule, jicho lako halitaona mwanga wa asili kabisa, hata kwenye giza. Sasa Mungu amefanya hivi, hata kakoroboi kataa kadogo chenye mafuta kanaweza kafanya watoto humu ndani wakamwona mhubiri akihubiri pale. Kataa kadogo katasukuma ule uzito wa ile giza. Jamani, giza ni kama mauti, usukumwa na kataa kadogo. Sasa neno lako lolote lililo na mafuta lina uwezo wa kusukuma kila aina yoyote ya giza linaloweza kusimama, ambalo halijawahi kusogea. Hilo giza kabisa linasogezwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini tunahitaji kila Mkristo, haleluya, aingie kumtamani Roho Mtakatifu kwenye eneo la kutiwa mafuta. Sio tu kwamba ni lazima ninene kwa lugha ndio nijue imejazwa Roho Mtakatifu, lakini kusoma hata andiko moja. Amen. Kwa sababu andiko lolote lililomo humu ndani ni giza. Lisipokuwa na Roho Mtakatifu akutafasirie, hutaelewa chochote kilichomo humu ndani. Na wakati humu ndani kuna madini ya thamani, kuna vitu vya thamani humu ndani. Lakini utakuta mtu amebaki tu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ufalme ulishakuja, lakini wewe bado unafikiria bado ufalme wake. Kumbe na ufalme wako, maana una ufalme, una nguvu, una utukufu sasa na hata milele. Unaishia hapo, unasema amen. Kumbe hakutakuwa hapo mwisho. Ufalme ulishahama mbinguni, ufalme umeshaingia ndani yako, utukufu umeingia ndani yako, na uwezo umeingia ndani yako. Lakini kwa sababu haujui, unakuwa mwimbaji wa Zaburi, Bwana ndiye mchungaji wetu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Unabaki hapo, hakuna power. Naeleweka eh? Kwa hiyo Roho wa Mungu atufungue fahamu zetu tupate mafuta. Hakuna eneo zuri kama hili likifunguliwa, Bwana akakutia mafuta. Na ndio maana katika eneo la utiaji wa mafuta watu wanamiminiwa mafuta kichwani. Haleluya. Hawamiminiwi mafuta sehemu nyingine zaidi ya wapi? Kichwani, kwa sababu Vita vya mtu viko kichwani mwake, haviko kwenye mifuko ya pesa. Lakini kichwa kikifunguliwa kikatolewa giza, mifuko itajaa mpaka itamwagika, kwa sababu giza limeondoka kichwani. Giza likiwepo kichwani, kila mtu anasema mimi sina. Watu wakikuangalia, hata kama wewe sio mhubiri, lakini hata ukimwambia mtu yoyote, unajua usipomwamini Yesu ndugu yangu, sema amen, amen. Na kuna wengine unazungumza nao, unafungua Biblia, anaanza kukusikiliza unapoongea, anakuuliza umesoma wapi? Maana haya mambo unayazungumza sijawahi kuyasikia kwa mtu mwingine. Kumbe kuna mafuta yako pale yanaingia ndani ya yale maneno, yana brainwash yule mtu, akili zake za kidunia zinamtaka Mungu saa hiyo hiyo, zinampenda Mungu saa hiyo hiyo, zinamhitaji Mungu kwa nguvu zote. Anasema silali mpaka umeniombea. Haleluya. Sema amen, amen. Kwa hiyo tunahitaji anointing. Tuna nira. Sisi jamani, nira sio lazima iwe laana. Amen. Nira sio lazima iwe umaskini, lakini kuna nira ya maisha ambayo kuto kumjua Yesu na huku unasema unamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja kweli? Au mmeninyamazia? Hebu twende kwenye hiyo Luka hiyo hiyo sura ya 4 mstari wa 18. Anasema Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta. Amen. Haleluya. Sikia lugha. Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwanza Biblia inasema mstari wa 17, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakiyastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyosikia kwamba yametendeka Kapernaum, yatende na hapa katika nchi yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikiliza maneno anavyosema watu, wakishuhudia wote wakistajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Haleluya. Mimi natafuta nini kwako? Utiwe mafuta. Haleluya. Kuna maneno tunaongea lakini hayana mafuta. Na hatima yake tunapita kwenye ugumu wa mambo kwa sababu maneno yetu bado yana nira, bado yana vifo au mauti, au yana umaskini ndani. Maneno yana umaskini, hata kama tunakiri utajiri, lakini yamejaa umaskini kwa sababu hayana uhai, hayana mafuta. Haleluya. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Wakastajabia nini? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakastajabia maneno yaliyokuwa ya neema katika kinywa chake, katika kinywa chake. Kule 31 anasema maneno yake yalikuwa na nini? Na uwezo. Anasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. 32, wakashangaa neno la mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Yaani uwezo sio lazima kwenda kuponya wagonjwa peke yake, si kufufua wafu, pamoja na kwamba tunalazimu kwenye yale maneno kuna uponyaji yamo ndani, Kuna uwezo wa kufufua aliyekufa, kuna uwezo wa kunyoosha mifupa iliyovunjika, kuna uwezo wa kufungua viziwi, lakini kuna maneno yenye uwezo fulani. Haleluya. Yaani kuna mtu anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nime experience haya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshawahi kuwa na Francis na akanisikia nikiongea mara nyingine kwenye eneo ambalo si rahisi kuliongea. Na mnisikiaga nishawahi kutoa shuhuda hapa. Nilisema tu leo kuna wafungwa wanatoka katika gereza la hapa Bukavu. Wafungwa wanafunguliwa. Waliokuwa gerezani leo wanatoka. Sasa ninaongea, hata ukiniambia kwa nini unaongea, kwani hao wafungwa wakitoka faida yake ni nini? Sijui hata mimi faida yake wakitoka ni nini. Mimi sijui atafaidika nini. Amen. Haleluya. Na ni mkutano wa zaidi ya watu 10,000. Watu wamejaa, hakuna mahali pa kukanyaga. Jengo kubwa la kanisa katika mji wa Bukavu. Alafu humo humo ndani vyombo vya serikali vya mawaziri wamo mle ndani. Alafu unasema kuna wafungwa walioko gerezani wanatoka. Mimi sikufikiri nilikuwa naongea kama nabii. Amen. Nilikuwa nazungumza mafuta ya ufalme. Yale mafuta nilionayo, nabii hawezi ingilia serikali akasema wafungwa watoke. Ni mfalme wa nchi ndiye anasemaga mimi natoa gerezani mtu. Tunaelewana eh? Sema amen amen. Nikijijua kuna mafuta ndani yangu, ninasema, na ninalolisema litatokea tu, kwa sababu nina ufalme. Na kuna mafuta pia ya ukuhani ndani yangu. Na nikisema pia ninaamini katika watu waliokuwa ndani ya Mungu, yale mambo ya Mungu yaliyonenwa kwa ajili ya watu, nikiyasema wale watu watayapokea na watafunguliwa. Kama hao wafungwa, sijawahi kuwahubiri wafungwa wa huko. Wana faida gani na kanisa leo? Si hawana hata moja, majambazi. Kwani rais anafunguaga watu gani? Si wauni tu wamefungwa kule gerezani. Waizi tu wamepora wanawake vitu kwa barabarani, tupo gerezani kule, na hakimu anasema fungwa miaka 30 huyu. Anakuja rais anasema fungua hawa. Na hakuna anayepinga. Haleluya. Na nikasema hivyo usiku huo huo watu wakatoka. Sijui walitokaje, walitoka gereza zima. Amen. Nikiwa Kenya, sio kama tulikuwa na wewe kwa Kioko. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda gereza la Kamiti Prison. Gereza kuu la Kenya linaitwa Kamiti Maximum Security Maximum Prison sijui nini. Badala kuwahubiria wafungwa walioko kawaida wengi, tukapelekwa kwa waliohukumiwa kunyongwa. Wa kunyongwa kabisa, wa kunyongwa wale walishahukumiwa, wameshahukumiwa, wanaitwa wako wanaitwa condemn, wako kwenye condemnation. Wanangojea kitanzi tu. Mkuu wa gereza anasema mwanzie hawa huku kwanza, maana hawa wamekaa muda mrefu. Mwanzie hawa wamehukumiwa kunyongwa. Alafu unahubiri simple message, wale wanaotaka kuokoka wakanyanyua mikono, wakasema tuko tayari, wakamkubali Yesu. Na mimi nikamwambia jamani, kama palishawahi kuwa na watu kifungoni katika Biblia na vifungo vikaachilia wakatoka, na mimi naamini Mungu atawatoa. Naongea kama mtu anayeongea, lakini kesho yake makamu wa rais Muda Awor akaingia kwenye hilo gereza. Akaenda kwa wale wale wajana, akasema wewe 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 nje. Wale wa kunyongwa wakatoka. Kwa nini iwe hivyo? Ni kwa sababu kuna mafuta mahali yaliingia kwenye eneo, sheria hata kama iliwakazia, lakini ile sheria iliwaachia kwa mamlaka ya ufalme. Na mimi naamini hata na wewe na mimi tukikaa sawa sawa, Holy Spirit, Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta kuwafungua wafungwa waliofungwa. Tutawafungua. Kuna jamaa wako hapa wamekaa kwenye vilabu vya pombe, hawawezi kutoka, hata wakikemewa, hata wakinenewa maneno makali na wazazi, hawaondoki kwenye zile meza. Hata wakiwa hawana pesa ya kununua pombe, wataenda kwenye baa, watanunuliwa na wafungwa wenzake. Lakini tukiwa na mafuta, Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Mafuta yatapeleka kichefuchefu, yatapeleka mtu yoyote anayevuta sigara atasikia kichefuchefu, kichefuchefu, harufu ya sigara inataka kunifanya nitapike.
Anaacha mwenyewe, kwa sababu kuna mafuta yametoka kwenye kinywa chako yamempelekea yule mtu nguvu ya kumfungua. Na mimi natamani Mungu atutie mafuta katika mambo yote. Sema amen, amen. Haleluya. Jamani, tusiyabebe maisha yetu pasipo mafuta. Tutakuwa wapumbavu. Haleluya. I'm serious. Tusibebe mafuta, tusibebe maisha ya kwenda kuombewa ombewa. Mungu akupe chupa ya mafuta mwenyewe. Sema amen, amen. Kuna kama mwanamke kalikuwa kameolewa na nabii kwenye Biblia kule. Alafu nabii kabisa anayo mafuta lakini madeni yanamtawala. Huyu nabii naye feki kweli. Ana mafuta kwenye nyumba yake. Haleluya. Alafu namna ambavyo mafuta alionayo hajui kuyatumia, aweze kuishi maisha mazuri pasipo madeni. Anasema, haya mafuta bwana, sijui hata jinsi gani ya kuyatumia. Bwana asifiwe. Mungu anajua atakaponiotesha ndoto nitatumia. Ale, amen. Amebakia hapo na prophet ana chupa ya mafuta tena si ajabu ya lita 5, sijui ni lita 10, sijui ni geleni nzima. Amen. Hana uwezo, hajui jinsi ya kufanyia kazi, na ni prophet na nabii. Jamani, akafa. Tena akafa, akamwacha mke na watoto hawana uwezo wa kulipa deni. Is a prophet. Nabii mzuri namna hii anakufa na anamwacha mke na madeni, anadaiwa mke, watoto wanatakiwa wakamatwe waende kupelekwa kumtumikia yule anayedai. Akaja mtu anayejua mafuta ni nini. Sema amen, amen. Akamwambia yule mwanamke, kwani kwenye nyumba yako kuna nini? Akasema sina chochote isipokuwa chupa ya mafuta. Nabii akasema, so what's the problem? Akasema nadaiwa. Chukua hayo mafuta, kazime vyombo vya majirani, mimina hayo mafuta juu ya hivyo vyombo vitupu, kachukue hayo mafuta baada ya kujaa, kauze, tumia kwa ajili yako na ukalipe na deni. Mwanamke akatoka mbio, akaenda nyumba kwa nyumba, jamani, naomba ndoo, naomba karai, naomba beseni, naomba hata thamani, munisaidie kwa dakika hii, nitawarudishia kwa faida, sitawarudishia bila faida. Nipe chombo chako, nipe ndoo yako, lakini nikikurudishia haitarudi kavu, itarudi na mafuta. Amen. Mama akachukua ndoo za watu, akachukua mabeseni, akachukua makarai, jifungia ndani. Alipoanza hayakukoma. Peleka karai ya pili mpaka juu, peleka ya nne, peleka zote zikajaa. Sijui kama zilijaa tu peke yake. Nafikiri yule mwanamke akasema hakuna kukoma kwenye kujaa, nafikiri nijimwagie na mimi niloe na mimi nijae kama hizi. Akajimwagia ili akili yake isibaki kwenye kuishi kungojea nani atanisaidia. Ufika mahali mama akasema sasa chombo kingine kiko wapi? Akakuta na mimi ndio chombo yeye mwenyewe. Akasema hata na nguo zangu, hata nywele zangu, hata na akili zangu nazo zipate mafuta. Na mimi natamani hivi, kila kitu kilichoko ndani yako, kilichoko nje, katika mikono yako, kwenye biashara yako, pana uhitaji pawe na mafuta. Ndio maana nabii akamwambia Elisha, nenda uza, go and sell, uza, uhudumie watoto wako wasiende utumwani, mlipe na anayedai, na mafuta yakabaki kibao. Mimi nataka iwe hivi kwako. Tusitumike na Roho Mtakatifu. Amen. Huku tunalia hatuna kitu. Sema amen, amen. Kuna kitu lazima kizaliwe. Hatuwezi kupewa Roho Mtakatifu. Yesu aseme hivi kwamba ni kwa faida yenu mimi niende, ili huyo Roho aje kwenu. Maana akija huyo Roho, kazi yake anakuja na ndoo ya mafuta. Haleluya. Haji na miujiza. Roho haji na miujiza. No, haji na miujiza. Roho haji na uponyaji. Lakini anakupa mafuta.
Sema amen, amen. Anakumiminia mafuta yake. Yale mafuta yake yanapita ndani yako kwenye mishipa na damu na nyama, kwenye akili na ufahamu. Pako hapo panazaliwa vipawa. Mafuta yanatengeneza njia katika eneo la biashara. Vipawa vinatokea vya biashara, vipawa vinatokea vya kazi, vipawa vya kuweza kuponya wagonjwa, vipawa mbalimbali. Jamani, Oholiabu na Bezaleli walikuwa ni watu tu wa kawaida kwenye Agano la Kale. Lakini ilipofikia kunahitajika kujenga hekalu, watu hawana pesa, watu hawana fedha, hawana mali. Mungu akamwambia Musa na Harun, huyo Bezaleli huyo na Oholiabu watie mafuta hao kwa ajili ya kazi ya ujenzi wa nyumba yangu. Roho wa Mungu akaingia ndani ya Bezaleli na Oholiabu. Baada ya muda wale jamaa wakifunga macho hivi, sijui wakifungua, sijui waliwezaje, wakaweza kugundua jinsi ya kufanya kila kazi ya ustadi. Yaani wakaanza kuvipata vipawa vya kuranda mbao, vya kuchonga chuma, vya kupanya sijui mawe ya kila thamani. Wakaweza kufanya vitu mpaka Israeli nzima. Na sio hiyo tu, na Waisraeli wote katika hiyo Yuda wakati huo wa zamani za Israeli, wote wakapokea vipawa vile vilivyoachiliwa kwa Oholiabu na Bezaleli. Hata walipolala usingizi walijiotea ndoto, wanaenda kuchimba machimbo ya dhahabu, na kuna dhahabu kwenye maeneo. Wako kwenye ndoto wanachimbua chimbua udongo, wanarudi nyumbani wametoka kwenye ndoto. Na mtu anajua ameenda kazini, mtu anajua ametoka kwenye biashara, kumbe yuko kwenye usingizi. Mlango anakuta kweli kifurushi cha dhahabu. Mbona ni kweli? Anaenda kufungua, dhahabu imejaa. Wakaanza kuchukua dhahabu wakampelekea mweka hazina wa hekalu. Wewe Musa ulituambia tutakapotoa vitu vyetu na sadaka zetu Mungu atatubariki. Ni kweli vipawa vimeshuka juu yetu. Sasa tunaona hata usiku tukilala tunaenda kuchimba na tunapata madini tunaleta kwake. Sasa mpaka mtunza hazina akamwambia Musa, waambie wana Israeli wasilete tena dhahabu, hatuna mali ya kuweka. Wewe hapo unaota ndoto unafukuzwa na majini usiku. Mungu wangu. Bala kuota ndoto unaleta hela kanisani. Unaota unakimbizwa makaburini. Kuna kaburi la mtu mjomba wako lilikuwa refu, umetumbukia huko na anakunyongea huko chini. Mjomba niacha, hakuna kuachii. Mimi nataka mtiwe mafuta, sema amen amen. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Kwa maana anasema, kwa maana fedha ni yangu na dhahabu ni yangu. Sasa wewe huoni ndoto za fedha, huoni ndoto za utajiri, unaota ndoto za kukimbizwa na mtu aliye tena mlisoma naye primary, anakufuata anakudai na mapanga. Tulikuwepo huko Bunda, sio Bunda, Mgumu hapa Serengeti, tulienda Mgumu. Mzee wa Kikuria analia. Mzee Mola nani? Mkuria akilia mwanamume, ujue siku hiyo jogoo amekataa kuika. Analia, nini unalia? Anasema silali usiku, nakimbizwa na watu maelfu wenye mapanga, wanayanoa mapanga, anasema mchinjeni. Ninakimbia, ninaondoka nyumbani, saa moja ikifika nimeshaingia kwenye vichaka vya miba, nikitoka kule ni asubuhi, nimeloa baridi miaka zaidi ya 7. Mzee ana boma la ng'ombe zaidi ya ng'ombe 300 400, lakini halali nyumbani. Ikifika tu giza hivi wanasema huyo huyo, kamateni yule pale mchinje. Mzee anajua ameisha. Ni mbio. Akisikia giza linaingia anasema kwisha maisha yangu. Anafikiria atakimbilia kwenye kichaka chipi usiku. Na wanamlinda hapo mpaka asubuhi asitoke hapo kwenye kichaka. Pakitoka jua tu hivi wale watu wameondoka. Nikamwambia mzee, kuanzia leo utalala, hawatakukimbiza. Maneno yangu yakawa na nguvu. Yule mzee akaondoka akaenda. Saa 1 imefika, hajasikia mapanga, hajasikia mkamateni. Saa 2 akala na watoto. Saa 3 usingizi umemwangukia, yuko nyumbani. Asubuhi yuko na wake zake wawili na vijana wake wakubwa kama mimi, wanaswaga ng'ombe zaidi ya 40, wanaleta kanisani. Baba, nimelala na sadaka yangu nimekuja nayo hii. Mzee anatoa ng'ombe, na mimi itabidi nitafute ng'ombe za kuchukua sasa. Nimepewa ng'ombe mara nyingi. Haleluya. Mama, tutafute mahali pa kufuga ng'ombe sasa. Itabidi labda kuna upako wa ng'ombe, wanaitwa ng'ombe wa ng'ombe ni nao. Ng'ombe ni kazi yacho kwa Wakuria huko. Kaambia mchungaji, barikiwa na ng'ombe hizo. Ningelikuwa Masai nisingeacha ng'ombe.
Au ningekuwa ni wewe Joshua, singeacha. Ningeswaga hata kwa mguu, lakini sasa sina upako wa ng'ombe na upako hata wa kuku sina. Mke wangu ana upako wa kuku na bata. Mimi na upako wa mbwa. Haleluya. Nafuga mbwa, nikiona wanazunguka zunguka, wanaona raha, hata asubuhi nawachungulia kwenye kibanda na waitaita, kumbe ni upako wa mbwa. Sina upako wa ng'ombe na nini. Mama asante, nifugie kuku nitakula, lakini mbwa ni mimi. Jamani, kila mtu amepewa kipawa chake. Haleluya. Sema amen, amen. Lakini ningekuwa na upako wa ng'ombe, ningekuwa tajiri sana wa ng'ombe mimi. Asante Yesu kwa sababu sina ng'ombe moyoni. Uf. Mzee wa Kokiria akaacha ng'ombe. Nilikuwa kwa Ngorongoro, ng'ombe nikapewa na mbuzi nikapewa, sina mahali pa kupeleka. Sadaka za ng'ombe ni nzuri, lakini utapeleka wapi nyumba za watu huku mjini? Ukitoka tu hivi majani ni ya watu. Unapelekwa kwa balozi haraka. Ng'ombe za huyu zimekula mahindi. Mama, afadhali tufuge kuku. Ng'ombe zinatuletea shida. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Piga kelele, sema nimetiwa mafuta. Na nira imevunjika. Haleluya. Kuna vitu muhimu maishani mwako hujavipata bado, kwa sababu hujui kama hata kuna mafuta ambayo ni ya muhimu kwako. Jamani, muda umeenda. Haleluya. Mali ya hii simu yako inasema saa imebaki dakika 5. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisome maandiko haya tena machache kwa haraka. Anasema Yesu mwenyewe kwenye mstari wa 18. Anasema hivi: Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa maana tunaye Roho, na namuomba Roho aje kwako kwa sababu. Haleluya. Sema amen, amina. Namtaka Roho wa Mungu akija kwetu aje na zile purpose alizonazo, aje na yale makusudi aliyonayo. Haleluya. Sio wote tumeitwa kuwa wahubiri, lakini kama ni mhubiri sawa, kama hujaitwa kwa mhubiri, kuna eneo la muhimu kwako ambalo ukishatiwa mafuta na huyo Roho kwenye hilo eneo, hautahangaika na nira ya vita vya kazi, nira ya biashara, watu wananifanyia hila, mtumishi sifanikiwi. No. Ukishatiwa nira mahali, haleluya, ile ikatiwa nira mafuta mahali fulani, nira ikavunjika, kama ni mfanyabiashara utaona njia zinaenda. Haleluya. Hapa anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu kwa maana amenitia mafuta. Sasa ile maana ya yale mafuta anayasemea Yesu ni kuwahubiria maskini habari njema. Haleluya. Sema amen, amen. Yesu anaonyesha lile kusudio la yale mafuta alionayo, masikini wasiwe masikini tena, kwa sababu amebeba mafuta kwenye neno analoliongea, nira za umaskini zitavunjika kwenye mioyo ya watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Sema amen, amen. Jamani, watu wa Mungu, nasema Bwana asifiwe. Mbona mtaki kuitikia amina? Kuna mafuta lazima tutiwe. Sema amen. Kuna mafuta lazima uwe nayo. Kama ni milima tutayang'oa hiyo milima. Kama ni kuhamisha kabisa iende baharini itahamishwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Milima lazima ing'olewe. Lazima. Kesho tutaendelea hapa. Bwana asifiwe. Wakati kesho tunaendelea na Alhamisi tutaendelea. Ijumaa tutafunga kazi na kila mmoja atalia mbele za Mungu, nataka mafuta ya purpose, mafuta yenye malengo, mafuta yenye makusudi, mafuta ikiwa kuna mafuta mengine hapa, ukiingia kwenye ndoa watoto wanastawi. Yaani unazaa watoto tu wana raha, hawachanganyikiwi, hawapati mikosi ajabu ajabu. Lakini kama una mafuta, ndoa itakuwa ni ya kichaa. Yaani mwenda wazimu kapewa mke, au mke mwenda wazimu mume, au mwenda wazimu mke. Mtakimbizana usiku. Lakini nira ikivunjwa tu, mke anaanza kunyooka. Haleluya. Mume anaanza kunyooka. Ule ubabe wa mwanamume unaanza kukosa nguvu, kwa sababu Mungu anakupa nguvu kwenye maneno. Yule roho anashuka, anakuweka mafuta kwenye neno. Ukimwangalia mwenzako, ukimwambia mwanangu umebarikiwa, inaenda kuwa hivyo. Unamwambia mzee, mume wako, mke wako umebarikiwa, inaenda kuwa hivyo. Haleluya. Nataka mafuta. Kuna vitu vingi tunavikosa Kwa sababu hatujui maana ya kutiwa mafuta maishani mwetu. Msimame mara moja, tumshukuru Mungu, tuende manyumbani. Roho wa Mungu, asante kwa sababu wewe ndio ulibeba mafuta kwa ajili ya kila mtu, na umejua kila mmoja kwa kusudi, ili mafuta utakayomtia yawe na kisababisho cha jambo fulani kutokea kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya familia, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya ulimwengu. Asante kwa mafuta haya katika jina la Yesu Kristo. Nira zikavunjike zilizozuia kusudi lako kutimia. Nira zote zikaharibiwe kwa kila mahali palipozuia mafuriko ya baraka. Neema hii ikapata kuongezeka kwa watu katika jina la Yesu. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri.